Changing. Neocolonialism is being fought, I think, more effectively.
Historia ya ukombozi wa bara la Afrika unatajwa kuwa kama basi la abiria lililokuwa likianzia safari yake ndefu ya kukusanya abiria kila kituo, ili mradi hakuna anayeachwa nyuma. Kuna madereva mbalimbali waliokuwa wakipokezana kuliendesha basi hilo. Lakini ilipofika zamu ya kusini mwa jangwa la Sahara, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alionekana kuwa dereva sahihi na mahiri wa kuwafikisha abiria kwenye safari ile. Kauli hii inakuja baada ya mzee mmoja kuniambia CCM hii unayoiona sasa ndiyo ilihusika moja kwa moja katika ukombozi wa nchi nyingi kusini mwa jangwa la Sahara. Ndiyo, kwani Sitano na ASP ndiyo baadaye ikaundwa Chama cha Mapinduzi mwaka 1977. Mzee huyu ananiambia katiba ya CCM ya mwaka 1977 ilikuwa na mambo mengi yaliyobeba Uafrika wetu, jambo lililofanya Watanzania kuwa na moyo wa dhati wa kuwasaidia Waafrika wenzao. Siku nyingine nitakueleza jinsi Watanzania wanavyoheshimika kuanzia mipaka ya jirani zetu Msumbiji na Zambia mpaka Afrika ya Kusini. Mzee ananipa kazi ya kuitafuta katiba ya CCM na kuisoma vizuri. Kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 nikachukua toleo lile la mwaka 2017, na baada ya kuipitia kwa umakini ninaangukia ukurasa ule wa 143 kwenye ahadi za wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hapa kipengele cha kwanza tu nakuta kimeandikwa binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Hapa sasa naanza kupata picha kamili ya namna gani katiba ya CCM haiwajali tu wananchi wa Tanzania bali hata Waafrika wote kwa ujumla, na ndiyo napata picha kamili sasa kwa nini nchi yetu imekuwa kimbilio wa nchi za Afrika kwa shida na raha. Swala la uzalendo limezungumzwa katika kipengele cha pili. Imeandikwa nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote, huku kipengele cha tatu kikionyesha nia ya dhati ya kuondoa umasikini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Kuchukia rushwa ni kipengele cha nne. Rushwa imetajwa kama adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Hakika naendelea kuona kwa namna katiba hii ilivyokwenda mbali kuhakikisha wanachama wake wanaishi kwa usawa. Hata viongozi wa chama wameguswa hapa. Kwenye kipengele cha tano wanaambiwa cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Hapa sasa hadi viongozi wa serikali wameguswa. Kupitia katiba ya CCM inatoa nafasi ya wanachama wake kujielimisha zaidi na kutumia elimu hiyo kwa manufaa na faida kwa wote. Hiki ni kipengele cha sita ambacho kinaondoa ubinafsi wa moja kwa moja, huku kikipewa nguvu na kipengele cha saba kinachosema nitashirikiana na wenzangu wote kuijenga nchi. Chama cha Mapinduzi kinajinasibu kwa kusema kweli daima na fitina kwao mwiko, kama ilivyobainishwa kwenye kipengele cha nane. Hapa sasa naona kwa nini nchi jirani ziliwekeza imani zao kwa CCM na Tanzania kwa ujumla katika harakati zao za ukombozi. Kwa uthibitisho wa ukubwa wa CCM Afrika, kipengele cha tisa kwenye ahadi za wanachama wa Chama cha Mapinduzi kinawataka wanachama wake kuwa waaminifu kwa bara la Afrika. Kwa faida yako kinasema hivi: nitakuwa mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Hapa maana yake ni kwamba amani unayoiona hapa ni kwa hisani ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Tanzania kuwa kimbilio la nchi nyingi za Afrika kwa shida na raha pia ni kwa hisani ya katiba hiyo. Na mwisho kwa leo nikwambie, katiba ya Chama cha Mapinduzi ndiyo matokeo ya upendo, utulivu, amani na sifa ya wema wa Tanzania ndani na nje ya mipaka yake.